Ya sheria nchini Tanzania. Rais wa Tanzania John Magufuli ni miongoni mwa watu wanaohudhuria sherehe hizo zinazofanyika jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, sherehe hizo zinafanyika bila ya kutolewa hotuba ya rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Fatma Karume, aliyepokea barua rasmi iliyomwarifu kwamba hatopewa fursa ya kuzungumza kutokana na ufinyu wa muda, hatua iliyomfanya rais huyo. Nimezungumza na Fatma Karume na kwanza anaanza kuelezea kile kilichotokea.
Unajua, mimi kwanza ni mtu navaa kofia mbili. Navaa kofia ya kwanza kama mtu binafsi kama Fatma Karume, kofia ya pili ni kama rais wa chama cha wanasheria. Of course, kofia yangu ya kwanza immediately nikasema, kwani mimi nimewahi kwenda kwenye hizi sherehe zao, kwani lazima niende? Mimi siendi. Lakini nikafikiria kofia yangu ya pili, lazima, siwezi kufanya hivyo bila ya kuwauliza Governing Council wa Tanganyika Law Society wanasemaje. Ndio nikaingia kwenye professional kofia yangu kama rais wa Tanganyika Law Society, nikawauliza na nikapata maamuzi yao.
Hii ni mara ya kwanza kutolewa tangazo rasmi kwamba rais wa chama cha wanasheria Tanganyika hatopata nafasi ya kuzungumza kutokana na sababu alizotoa ya ufinyu wa muda. Unadhani hili limechangiwa na nini hasa?
Hili limechangiwa kwamba unajua kuna maneno wanakuwa hawataki tuyaseme, hawataki Tanganyika Law Society iwe active, na jaji mkuu aliwahi kusema kwamba hatoshirikiana na wala hatofanya kazi na wanaharakati. Kwa hivyo wao wanavyohisi ni kwamba mimi ni mwanaharakati, na sijawahi kusema kwamba mimi sio mwanaharakati. Ndio, ni mwanaharakati, mwanaharakati wa sheria na mwanaharakati wa rule of law. Kwa hivyo it's clear kwamba wameamua kwamba hawataki kufanya kazi na wanaharakati, na ni kitu kilokuwa very strange kutoka kwenye mdomo wa jaji mkuu wa Tanzania, kwa sababu wanaharakati ndio wanapeleka kesi mahakamani. Sasa wewe ukisema kwamba hutaki kufanya kazi na wanaharakati, ina maana gani hiyo?
Fatma, unahisi vipi katika hili? Je, unaona kama chama cha wanasheria Tanganyika kinavunjwa nguvu na kutaka kuhakikisha kwamba ushawishi wake unapotea katika kusimamia masuala ya kisheria?
Ushawishi hauwezi kupotea kwa sababu kila ukijaribu kuvunja kitu ushawishi unazidi, si ndio? Wengine achia niseme, halafu isingekuwa chochote, watu wangeona kama kawaida, watu wakaendelea. Lakini ukianza kumstopisha mtu kusema, ina maana watu wanaanza kufikiri kwani kuna nini huko, alafu watu sasa wanaanza kujua kwani alikuwa anataka kusema nini. Kwa hivyo actually wao wamenipa mimi platform kubwa zaidi.
Baada ya kupewa taarifa kwamba hautaruhusiwa kuzungumza, ukaamua kuisambaza ile hotuba ambayo ulikuwa umeiandaa kwa ajili ya kuiwasilisha leo. Ulilenga nini hasa?
Nilitaka kuonyesha kwamba hamwezi kunistopisha kuzungumza. Mnaweza kunistopisha mimi nisizungumze kwenye sherehe yenu, lakini hamwezi kunistopisha mimi nisitoe hotuba yangu kwa wananchi. Hotuba yangu itatoka tu.
Na kwa hali jumla unaizungumzia vipi hali ya kisheria nchini Tanzania?
Hali iko kama ilivyo. Sikiliza Grace, hawezi kukandamiza wanasheria, wanakandamiza nchi, wanakandamiza haki, wanakandamiza uhuru, lakini sio wanasheria.
Ni rais wa chama cha wanasheria Tanganyika Fatma Karume, kama nilivyozungumza naye kuhusu kunyimwa